Nimeambiwa mkuu wa mkoa anapita pita wakati huu wa kampeni, anafanya ziara. Najua mapolisi hawatamwambia mkuu unakosea. Hawawezi wakamwambia mapolisi. Mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaambieni, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mtendaji yeyote wa serikali wakati wa kampeni za uchaguzi haruhusiwi kufanya hicho wanachokifanya. Haruhusiwi kufanya ziara. Akifanya ziara, sisi tutalindwa na mapolisi wapi wakati tunafanya kampeni? Akifanya ziara, wananchi watakuja kutusikiliza sisi saa ngapi? Kutusikiliza kwenye kampeni. Sasa bwana mkuu wa mkoa na mapolisi, nisikilizeni. Kwa vile hamwezi mkamwambia anakosea, mimi nawaambieni wananchi, mwambieni mkuu wa mkoa unakosea. Mimi nimewaambia kama mnaogopa mabomu, basi nendeni mkalale, mshughulikiwe na CCM. Watu wanaoogopa huwa wananyanyaswa. Mnaniambia, mnanielewa? Ukiogopa mabomu, kalala nyumbani kwako, usubiri kuchunwa ngozi na CCM. Tuache visingizio. Tuache nini? Hii tutakamatwa, tutafanya nini? Ndio. Kama hutaki kukamatwa, acha kulalamika. Acha kulalamika ukinyang'anywa ardhi, acha ukilalamika ukibanwa ziwani, usilalamike kabisa kwa sababu unaogopa kukamatwa. Mnanielewa? Tuache visingizio. Nchi haikombolewi kwa maombi. Nchi haikombolewi kwa kupiga magoti na kumwomba Mungu. Inakombolewa kwa mapambano. Mnanielewa? Mnaogopa, msilalamike. Sawa sawa. Mimi nimemaliza. Fanyeni kampeni kati ya leo na Jumatano ijayo, mkafanye uchaguzi. Wagombea wetu hawa muwaweke kwenye nafasi ya mamlaka, wao wenye viti wa vitongoji na vijiji na wajumbe wa halmashauri. Tuanze kurudisha maeneo yetu, tuanze kutetea wananchi wetu, tuanze kujenga maisha yetu upya. Sawa sawa, Lamadi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.